Kwa jina naitwa Mhandisi Abdurrahman Milandu, ni afisa madini mkazi mkoa wa Iringa. Nipo hapa kuelezea sekta ya madini mkoa wa Iringa namna inavyoendelea. Kama mtakumbuka, mkoa wa Iringa kabla ya mwaka 2020 hatukuwa na ofisi rasmi hapa mkoa wa Iringa, na badala yake shughuli zote za madini mkoa wa Iringa zilikuwa zinaendeshwa kupitia mkoa wa Njombe. Lakini maamuzi ya busara ya Wizara ya Madini kupitia Tume ya Madini iliona kuna haja kulingana na fursa zilizopo mkoa wa Iringa kuanzisha ofisi katika mkoa wa Iringa. Ndipo mwaka 2020 tulianza rasmi ofisi ya madini Iringa, na hivyo tukawa rasmi kusimamia shughuli za madini mkoa wa Iringa. Kwa ujumla mkoa wa Iringa una fursa nyingi, nafikiri watu wengi hawalijui, lakini mkoa wa Iringa una fursa nyingi. Kama mlipo hapa mnaona hii ni stone quarry kubwa inafanya uzalishaji na kuchangia mapato ya serikali kupitia Wizara ya Madini, lakini kupitia TRA, Service Levy, lakini na CSR kwa ujumla. Ukiacha hii quarry hii iliyokuwepo hapa, bado tuna maeneo mengi yenye fursa nyingi za kuanzisha uwekezaji na shughuli za madini ya ujenzi kama mnavyoona hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wawekezaji waje mkoa wa Iringa kwa ajili ya kuwekeza fursa katika madini ya ujenzi. Lakini pia mkoa wa Iringa tuna maeneo kadhaa ambayo yanafanya shughuli ya uchimbaji wa dhahabu. Maeneo kama Nyakavangala ni maeneo ambayo yana potential ya dhahabu. Maeneo kama ya Ifunda katika kijiji cha Itengolinyi kule tuna maeneo mazuri tu yenye fursa za uwekezaji katika madini ya dhahabu. Lakini tunayo maeneo ya kijiji cha Sinai na Igoma katika wilaya ya Mufindi na yenyewe yana fursa za uwekezaji katika madini ya dhahabu. Hivyo pia tunawaomba wawekezaji, tunawakaribisha sana waje kufanya uwekezaji wa uchimbaji wa madini ya dhahabu katika mkoa wa Iringa. Sambamba na hilo, tuna maeneo ambayo yana madini mengine kadhaa ya viwandani. Tuna maeneo yana madini ya kopa katika vijiji vya Gingilanyi, lakini pia tuna maeneo yenye madini ya chuma katika kijiji cha katika tarafa ya Isimani. Kwa ujumla mkoa wa Iringa una fursa mbalimbali za madini, hivyo tunawakaribisha wawekezaji waje kuwekeza kwenye mkoa wa Iringa, watapata faida, wasihofu, tupo na tunawakaribisha sana. Asanteni sana.